Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe.
We have reached a very crucial stage. Tumefika wakati wa kudistribute ballot papers. Imefika kwa njia ya usalama, imeshuhudiwa na security team led by the chairman, media walikuweko, agents walikuweko, candidates pia walishuhudia. Tulifuatilia utaratibu uliowekwa na mpaka saa hii hatuna changamoto yenye tumepata. We are confident this process will be delivered. We are on top of all issues. It is all systems ready. Nina matumaini kwamba tutakuwa na uchaguzi yenye wananchi wa Galole watafurahia, na tutaomba Mwenyezi Mungu atusimame na sisi, atupatie nguvu, na imefika wakati sasa wale wanasimamia vituo, presiding officers na madeputy zao, wataenda vituo vya kupigia kura any minute from now, dakika wote kuanzia saa huu wataenda. 110 polling stations. We have received all the materials for ballot papers for 109, ijapokuwa ile ya prison, na hiyo inafika wakati wowote kuanzia saa hii. We are expecting to receive the presidential ballot papers for the prison polling stations. And because it is just in town here, it is en route, it is coming. Hatuwezi tukangoja tupoteze muda nyingi, zitafika tu. Vituo vya kupiga kura zote zimekuwa gazetted na tumehimiza wananchi. We have done a lot of voter education. Wanajua tarehe ya uchaguzi ni kesho, na tuko na imani kuwa watajitokeza kwa njia nyingi, na idadi yao itakuwa labda nyingi. We expect a very good turnout. We have done intensive voter education. So it is not raining, all roads are passable. We expect we will reap good in terms of percentage out of this election.